Salamu, ni Alhamisi Juni 24, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Jitahidi ujifunze mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ni mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi leo. Ujumbe wetu leo unasema jinufaishe mwenyewe kwa nguvu yake iliyo ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19. Nalo linasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Katika maandiko kwenye mstari wetu wa msingi, Roho wa Mungu kupitia Mtume Paulo aliwaombea Wakristo wa Efeso kwamba wapate kujua ukuu wa uweza wa Mungu unaofanya kazi ndani yao. Bila shaka kila mmoja anajua Mungu ni mwenye nguvu. Kama kuna Mungu mbinguni, lazima atakuwa ni mwenye nguvu. Lakini nguvu hiyo imeelekezwa kwako? Je, nguvu hiyo inapatikana kwa ajili ya wewe kuitumia? Hicho ndicho Paulo alikuwa akizungumzia. Anataka wewe ufike mahali pa kujua nguvu ya Mungu inapatikana kwa matumizi yako, kwa ajili ya kuitumia katika sasa ya maisha yako. Anataka wewe uwe na ufahamu na kujua wazi kuwa ni nguvu ya Mungu ndiyo inayofanya kazi kwa niaba yako. Hiyo ndio nguvu aliyoidhihirisha wakati alipomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Sehemu ya pili ya mstari wetu wa msingi inazungumzia kuhusu mamlaka tuliyo nayo ndani yake. Mistari ya 22 na 23 inasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Rejea Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 23. Hiyo ni sisi. Unapokuja kuelewa kwamba una miliki yake inayojumuisha mamlaka zote, kamwe hutamwogopa shetani, mtu au kitu chochote. Utafikiri na kuzungumza kama Daudi alivyosema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Rejea Zaburi 23 mstari wa 4. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Rejea Zaburi sura 27 mstari wa kwanza na wa tatu. Haleluya. Maungamo. Nimeketishwa pamoja na Kristo mahali pa mamlaka. Nina mamlaka yake inayojumuisha mamlaka yote na isiyo na kikomo. Hofu haina nafasi ndani yangu, kwa kuwa Bwana Yesu amenipa mamlaka kamili juu ya shetani na majeshi yake. Nimeumbwa kutawala dunia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6, neno linasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.